Naitwa Profesa Abel Makubi, ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa hapa Dodoma. Naomba sasa niwasilishe taarifa ya mafanikio na mwelekeo wa hospitali ya Benjamin Mkapa katika kuelekea miaka 4 ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Tanzania. Tumepanua huduma za kibingwa wa juu kutoka 7 hadi 16. Ubingwa wa juu ndio huduma za ubingwa bobezi kwa jina jingine. Kwa hiyo zilikuwa 7 na sasa zimefikia 16. Na ningependa nizitaje kwa sababu pengine wananchi wengi hawazifahamu. Moja ni upandikizaji wa figo, kidney transplant, upandikizaji uloto, bone marrow transplant, upasuaji wa mishipa ya damu, cardiovascular surgery, upasuaji wa moyo kwa kufungua kifua, cardiothoracic surgery, uvunjaji wa mawe kwenye mfumo wa mkojo kwa kutumia mawimbi, external shock wave na laser lithotripsy, na upandikizaji wa umeme, yani penile implantation. Huduma zingine ni upasuaji wa ubongo wa mfumo wa fahamu, neuro and spine surgery, upasuaji wa uti wa mgongo, spine surgery, kubadilisha nyonga na magoti, hip and knee replacement, upasuaji wa matundu kwa maana laparoscopic and endoscopic surgery, matibabu ya mfumo wa chakula gastroenterology, matibabu ya magonjwa ya figo nephrology, uchujaji wa damu dialysis, matibabu ya magonjwa ya moyo cardiology, uchunguzi wa matibabu ya mishipa ya moyo kupitia maabara ya uchunguzi catheterization laboratory, uchunguzi wa matibabu ya kiradiolojia intervention radiology, tiba ya homoni na kisukari kwa maana endocrinology na diabetology, na huduma za upandikizaji mimba kwa maana ya IVF. Hizi huduma nyingi hazikuwepo kabla hii miaka 4, zilikuwa kama 7, lakini sasa zimefikia 16. Haya ni mafanikio makubwa sana ya serikali yetu chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia kuanzishwa kwa huduma za upasuaji wa moyo. Hili ni eneo jingine ambalo tunajivunia Benjamin Mkapa. Huduma hizi zilikuwa zinapatikana katika taasisi ya Jakaya Kikwete peke yake, lakini sasa hivi baadhi ya hizi huduma zinapatikana hapa. Mfano, huduma ya kufungua kifua, wagonjwa 60 wamefanyiwa operation, kati yao watoto ni 30 na watu wazima 22, na kiasi cha fedha kilichotumika ni milioni 562, na hizo milioni 100 zilitolewa pia na mfuko wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mnaweza mkaona jinsi gani mheshimiwa amekuwa na moyo wa kutoa kiasi cha fedha kwenda kusaidia wananchi maskini kwa ajili ya hizi huduma ambapo wasingeweza kuzipata. Aidha, wataalamu wetu wamefanya uchunguzi wa mishipa ya moyo, yani cardiac catheterization kwa wagonjwa 1173, upandikizaji betri kwa wagonjwa 23 na kuweka vizibua njia ya mishipa ya moyo, yani kwa maana ya stents kwa wagonjwa 42. Eneo la nne katika uboreshaji wa huduma ni kuanzishwa kwa huduma za upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu na ubadilishaji nyonga. Hizi pia zinafanyika katika hospitali ya Benjamin Mkapa ambapo wagonjwa 1061 wamepata hii huduma, na kati yao 171 ni upasuaji wa ubongo na 290 uti wa mgongo. Wagonjwa 440 wamebadilishwa nyonga na magoti. Aidha, eneo jingine ambalo ningependa niwajulishe wananchi na wanahabari ni kuanzishwa kwa huduma za kuvunja mawe kwa kutumia mashine maalum ya mawimbi. Mwanzoni hii huduma ilikuwa inatolewa kwa kupasuliwa, halafu ndio yale mawe yanaondolewa. Lakini sasa hivi tunatumia njia ambayo huhitaji kupasuliwa kwa eneo kwa sehemu kadogo, na tunatumia mfumo wa mashine ya maalum ya mawimbi ambayo inayeyusha yale mawe ambayo katika mfumo wa mkojo, na mpaka sasa hivi wananchi 504 wameshapata hii huduma.